Barabara ya Mbalizi Shigamba. Kwanza naomba nifafanue kidogo. Wapotoshaji, ukisema Shigamba wanafikiri Shigamba ya Mbalizi. Ukisema barabara ya lami wanasema ni Mbalizi Shigamba ya Mbalizi. Hapana, ni barabara ya lami ambayo inatoka Mbalizi kilomita 52 mpaka Shigamba, Shigamba ya Umalila, mbele ya Italazia. Yaani ukifika pale umeshafika mpakani mwa mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Halafu mbele kidogo kuna kijiji kinaitwa Iwala. Kile kijiji ni cha kwangu. Kwa vile kama Mbalizi kuna kijiji kinaitwa Iwala. Sasa kutoka pale ile barabara haishii pale. Inatoka ile Shigamba ya Umalila ambayo iko kwenye kata ya Ilembo, inaenda Ileje, inaishia Isongole. Isongole ni Ileje ambako ndio mpakani mwa Tanzania na Malawi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hii barabara itaanzia Mbalizi mpaka mpakani na Malawi. Maana yake nini? Ukichoka kunywa soda zako hapa, unaweza kwenda kunywa soda mpakani na Malawi na unarudi siku hiyo hiyo. Ndio maana yake. Itaanza kujengwa lini? Nimesema upembuzi yakinifu tulishamaliza na pesa zimeshalipwa. Mwaka huu Mheshimiwa Rais ameruhusu ujenzi uanze kwa kilomita 52. Ameshatoa na kianzio ambacho kwa vile hela hazilipwi kwa kutamka tu ya kwamba barabara inajengwa, hapana. Kunakuwa na kianzio. Sasa kile kianzio watu wanapotosha. Kile kianzio ni kwa ajili ya maandalizi ili barabara ianze kujengwa yote kilomita 52. Pesa zimeshatoka na sasa hivi zimeshaletwa bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi uanze wakati wowote, kama sio mwezi huu, inawezekana mwezi ujao. Lakini taratibu za mkandarasi zimeshakamilika. Naomba makofi kwa Mheshimiwa Rais.